Asante sana Karanja kwa taarifa hiyo. Na mtazamaji, miezi 5 au kipenda siku 150 ndicho kipindi ambacho mgomo wa wafanyakazi wa UHC umelemaza uti mgongo wa mfumo wa afya ya umma humu nchini, athari kubwa zikihisiwa katika maeneo yaliyotengwa. Huku Kenya ikijiandaa kwa bajeti ya mwaka 2025 mwaka 2026, wafanyakazi wa UHC wamesema hawatarejea kazini hadi watakapopata ajira za kudumu na zenye mafao ya uzeeni.
Wahudumu hawa wa UHC waliandamana jijini Nairobi hadi bungeni wakitumai viongozi wao hawatawafumbia jicho wala sikio na watasikia kilio chao.
It has affected me in that with the stipend amount that I'm earning, I cannot be able to send my children to a good school. To some extent, by the time it gets to mid-month like now, we are straining, our pockets are empty. Whereas you find that our counterparts, the ones who are on PNP, they are earning almost 3 times to us.
Haya yanajiri huku magavana wakiibua madai kuwa kuna wahudumu wa afya hewa 3,000. Kwa upande wao, wahudumu wa afya wa UHC wanasema wako tayari kukaguliwa ili kuthibitisha uwajibikaji wao.
We are very ready for the head count because we know that our colleagues, we each and every one of our members knows that they have been working, and in any case there is a member who is earning salary and not working. That ghost worker should be brought back to book.
Ikisalia siku mbili kabla bajeti kusomwa, wahudumu hawa wa UHC wanasema iwapo matakwa yao hayatatimizwa, hawana budi ila kuendelea na mgomo wao.
Na wasipotimiza hiyo allocation ya 6.1 billion, sisi tutaweza kuendelea kuandamana on every Tuesday.
Japokuwa waziri wa afya Aden Duale alisisitiza kuwa wizara haina pesa za kuajiri wahudumu wa UHC. Mwenyekiti wa kamati ya bunge ya bajeti Samuel Atandi amesema mazungumzo bado yanaendelea kuona iwapo tathmini itafanywa na kuwafikia mwafaka wa mustakabali wa wahudumu hao. Helen Aura, NTV.